Idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Kabla sijaweza kuondoka studioni, basi nakuletea bao la asubuhi, bao la siku ya leo. Basi usijisahau bao la asubuhi siku ya leo, msikilizaji, basi kichwa chake basi na kuletea bao hili la asubuhi, kichwa chake na kupatia dondoo lake kwamba usijisahau. Kuna wakati unaweza ukajisahau msikilizaji, na kuanza kujilinganisha na wengine. Unaangalia kwa mfano uliomaliza nao shule, ukiwatazama wale ambao ulimaliza nao shule walishakwenda muda mrefu sana. Unaangalia uliomaliza nao shule, unaona wamekuzidi kila kitu. Wengine labda wako Ulaya, wako Marekani, wengine labda mlisoma nao kwa njia moja ama mlifanya kazi kwa pamoja, wako Uingereza, wako Ujerumani, wako katika eneo la Australia. Unaanza kujiuliza maswali. Usijisahau. Kuna wakati unaweza kujisahau na kuanza kujilinganisha na watu wengine. Ni vitu ambavyo vinajitokeza. Unaangalia uliomaliza nao shule, unaona wamekuzidi kila kitu. Unaangalia ulioanza nao kazi, unaona wameshafanya mambo makubwa sana, wewe hamna kitu ambacho umekifanya. Unaangalia wengi umri kama wewe, unaona wameshafanya mambo makubwa sana, na kadhalika na kadhalika. List inaweza kuwa kubwa sana, orodha inaweza kuwa ndefu sana msikilizaji. Ukifika wakati huu unaanza kujiona kama kwa mfano ushachelewa. Ya? Wewe ushachelewa. Hisia zako zinakueleza hivyo. Na wewe kwa mfano unaweza kujiona kwamba wewe ni mzembe katika maisha, kwa sababu watu mlio soma na wao wameenda sana. Watu mliofanya nao kazi wameenda sana. Watu ambao ni rika lako wameenda sana. Ukifika wakati huu unaanza kujiona kama wewe umeshachelewa, na wewe unajiona kama wewe ni mzembe katika maisha. Unaweza kutamani msikilizaji hata kujificha usikutane na hao watu. Yeah. Unaweza ukajificha ili usiweze kukutana na hao watu. Kwa sababu gani? Unaona kwamba wao wamekutangulia kwa kila kitu. Kuna wakati watakuwa wanakuuliza maswali, unaona kama wanakukejeli. Yeah? Watakuuliza maswali, utaona kama kwa mfano wanakukejeli. Kuna wakati watakuwa wanasimulia mambo, utaona kama wanakuringishia, kwa mfano hivi Kiswahili sanifu, wanakuringishia, wanaringa. Unachotakiwa kujua msikilizaji ni kuwa ingawa mlisoma wote ama kuanza kazi wote ama kukua kwenye mazingira ya kawaida mkiwa pamoja miaka ile ya utotoni, kila mmoja yuko kwenye majira na tofauti ya maisha yake. Kila mmoja yuko kwenye majira yake. Jifunze kujua upekee wa majira unayopitia. Wewe jifunze tu kujua upekee wa majira unayopitia. Kuchelewa haimaanishi hautapata unachotaka. Kuchelewa haimaanishi hautapata unachotaka. Ingawa unaweza kutumia maisha yao kama hamasa kwako. Unatumia hayo maisha yao kama hamasa kwako. Wako Amerika, wako Ujerumani, wako Uingereza, wako Italia, wako mjini, wewe uko ungali vijijini. Tumia kama hamasa maisha yao. Hautakiwi kutumia mafanikio yao kwa mfano kukuhukumu. Usianze kujihukumu kwa sababu ya mafanikio yao, hapana. Tumia mafanikio yao kama hamasa kwenye maisha yako. Usijidharau, kitu cha kwanza. Usijione umeshindwa, wala usijione hautafika kwa sababu ya wengine. Ya kuna watu washajikatia tamaa hawatafika. Weka macho yako kwenye malengo yako, na kila siku chukua hatua. Bado una nafasi, chukua tu hatua. Unajua wakati mwingine unajikatia tamaa wewe mwenyewe, unaona kwamba hutafika. Kila siku chukua hatua. Hiyo hatua ndogo ambayo unaipiga usione kama sio hatua, ni hatua kuelekea kwenye ufanisi wako. Unapokutana na bahari mbele yako, utafanya nini? Chukua hatua. Chukua hatua. Ni kitu ambacho leo hii ninakuhakikishia kwamba haijalishi jana ilikuwa ngumu kiasi kipi, leo ni nafasi mpya ya kuanza tena. Usikate tamaa.
Kila hatua ndogo unayopiga leo inakusogeza karibu zaidi na mafanikio yako. Na hilo ndilo bao la asubuhi.